Ionya mulala ahonye undi. Baji kwapi bwana? Ukuwe mkalima tafsiri bwana, mambo gani haya sie?
Aha. Naam Hassan.
Naona hapa honya mulala ahonye undi. Namaanisha nini? Mpiga picha yangu nafikiri. Mpiga picha yangu ananiambia saidia moja asaidie wengine. Huyu Bahaji ampotea wapi? Bahaji.
Manake hiyo Hassan, sikupati vizuri lakini nimepata hiyo kauli ya mwisho. Manake hii ni kwamba wanasema msaidie mmoja na yeye aweze kumsaidia mwingine, ndio kauli mbiu ya timu hii ya hapa kijijini. Yaani wanasema msaidie mmoja alafu na yeye yule ataweza kumsaidia mwingine, ndio kauli mbiu ya timu hii ya Soy United ambayo iko hapa Kakamega katika uga wa Ivugwe. Leo tumekuja kujiunga nao kuangalia mipango yao wanapojiandaa kwa msimu mpya. Na basi mimi sasa hivi nimkaribishe naibu wa kocha. Wananiambia wana jambo kubwa wanataka kulifanya leo hapa, watu wasipanic kwamba wachezaji wanaondoka wengine. Naam bro, kikosi chako wachezaji karibu 6 wanaondoka na nyinyi ndio mnajiandaa. Tumeona sasa watu wameanza kuwa wengi, wanatamani, wanataka kile chungu mlichokipikia wapakue wao, yani wakang'are na wachezaji wao. Hili jambo hili wewe unalipokea vipi ama hamna tatizo?
Bahaji.
Hakuna tatizo, hata kuja hata leo pia watapata tu. Kazi ni kazi, kazi vile tunafanya vizuri kulingana na hiyo kazi pia tunaitaka, ndio tunataka pia hao waione vile tunaifanya pia.
Ndio. Nimekuona ukifanya kazi na timu kadhaa, Mathare na timu zingine za ligi kuu nchini.
Naam.
Hivi ilikuwaje babangu ukatongozwa ukaja huku?
Unajua mkulima achagui jembe. Unajua wewe ni kama askari. Unaweza transfer popote na ukaenda. Naam.
Na sasa hivi tunavyokwenda katika msimu mpya, viongozi wenu ukiangalia mipango taratibu hapa, una ndoto gani? Ndoto yenu, una hakika kwamba mwaweza mkafanya vizuri katika NSL?
Na hakika tutafanya vizuri sana NSL kwa roho safi, kulingana na pia vile wachezaji wako pia wako na motisha, wako vizuri, wako tayari pia kucheza. Tutafanya tu vizuri vile tutaweza. Na kila kitu ni lazima tuweke Mwenyezi Mungu mbele kwanza.
Sawa, sasa namkaribisha CEO ndio tuangalie kile kilele cha siku hii ya leo. Tuangalie kilele. Karibu sana rafiki yangu, kaa hapo. Na tena sasa kamera bro, kamera ile kamera ndio muhimu. Umeniambia leo kumbe kuna breaking news, habari kubwa sana. Ni ipi hiyo? Nataka uniambie sasa hii kuna nini?
Ni kweli kuna wachezaji tumewasajili kutoka klabu mbalimbali, so ingekuwa vizuri hata fans wetu wakiwa nje pia wapate kuwajua, ndio mtu akicheza pale uwanja anajua huyu ni wa Soy. Itakuwa vizuri at least ukiwa.
Ni wangapi wachezaji? Manake naona karibu kikosi kizima kile bro. Ni hatari.
Ni ukweli kabisa. Inabidi ni msimu mwingine, so inabidi pia tujipange vizuri kabisa. Alafu ni wachezaji 12.
Wachezaji 12, karibu timu nzima. Mwaka mpya, msimu mpya, jikosi lipya. Sasa nataka tuwatambulishe chapchapu. Hii nafikiri haijawahi kufanywa na klabu ya Kenya ikiwa live kabisa. Wataje wakija pale, alafu tukisonga mbele.
Ni ukweli kabisa. Kwanza tutaanza na Yusuf Lekan,
Yusuf,
wa pili ni
hapo, simama hapo.
mama hapa,
Pale pale nyuma katika ile nini.
wa pili ni Kingsley Olenani, wa tatu ni Michael Otieno kutoka Chemelil, wa nne ni Ian Shikoko ametoka Chemelil huyo. Kuna Peter Mbuya ametoka Miu United. Kuna Emmanuel Omulama alikuwa Naivas, karibu sana. Kuna Bramwell na Bibia alikuwa Compel kwa Compel FC, cheza division la pili. Kuna Desmond Agofa anaitwa Tutu alitoka Mara Sugar. Kuna Oscar Wanambisi, kijana wa Kona Rangers. Kuna Sheriff Musa kijana mdogo huyu alitoka Kimilili United. Kuna Felix Ochieng anaitwa Rom alitoka Muhoroni Youth. Tuna kijana mdogo sana tulimtoa shule Lugari Boys anaitwa Sebastian Wekesa. Kuna kijana mwingine mdogo pia tulimtoa Patuso anaitwa Kevin Maridadi. Kuna kijana anaitwa Laktano Kiprotich alitoka Rush kutoka Nakuru.
Kuna wa mwisho anatoka Mchanga FC Kakamega, anaitwa Gilbert Olo.
Hongera sana, hii si shughuli ndogo, na nataka sasa tuzungumze tu kwa wazi mambo ya ndani ya klabu. Tunajua tunakwenda katika ligi ya NSL, ni jukwaa kubwa kwenu. Tuzungumze upande ule wa pili, maslahi ya wachezaji, kwa sababu tumeona timu nyingi msimu uliopita zilishindwa kulipa wachezaji, walishindwa kwenda kucheza mechi. Je, tukizingatia nyinyi mnatoka katika sehemu za mbali, zile mechi ambazo ziko sehemu kama Mombasa, kama sehemu zingine Kisumu, wapi, utaratibu wenu ukoje?
Ni ukweli kabisa. Kwa sasa tutasema hatujajimudu vile kulingana na patron wetu amejisaidia kabisa, lakini pia tungeomba kama kuna usaidizi tungepata, kama hata ni usafiri hiyo ya basi ingetusaidia sana. Kwa hivyo hata President Uhuru angetusikia na atusaidie hiyo basi usafiri ingetusaidia sana, kwa sababu sisi kama club tumeinuka na pia hatuna hiyo uwezo. Tumekuwa tukitumia basi ya shule, lakini pia ni vizuri kama tungekuwa mtu atupatie hiyo mbinu ya kusafiri ingekuwa vizuri, kwa sababu tunatoka ni klabu ina depend kwa mtu mmoja, unaona?
Na nikiangalia jezi yenu pia sioni kama kuna mdhamini. Na je, mna mtu yoyote ambaye sasa hivi mnaandaa vikao naye kwa ili kuingia katika ubia naye ama contract, mwangalie msimu ujao, kwa sababu sasa hivi kampuni zipo nyingi tu ambazo zinataka kufanya kazi na timu hasa za NSL na ligi kuu.
Ya, ni ukweli kabisa. Kuna watu kadhaa ambao patron wangu amejaribu kuwahusisha kwa mambo moja ama lingine, na tuna matumaini kabisa na tunaomba iweze kwenda sawia na matarajio yetu ili tuweze kupata hiyo ufadhili, kwa sababu tukiangalia ni timu ndogo na pia majukumu inakuwa mingi sana kwake, so itakuwa ni vyema kama tungepata, lakini kwa sasa tunasema bado wanaongea.
Upande wa bima wachezaji, mambo ya insurance haya, mchezaji akipata jeraha na masuala kama haya ya kiafya, lipo vipi?
Ni kweli kabisa, lakini kwa sasa tungesema ni klabu ndogo ndio tumeinuka, si ndio? Sasa ni ile tuko na hospitali yenye tunawapeleka, ni ile tutasema bado hatuja wasajili vilivyo, lakini tunajipanga.
Shabiki wangu, mshauri wangu, acha sikufichi, nikwambie kwamba ukifeli kujipanga basi unajipanga kufeli, na hawa jamaa wamejipanga kufanikiwa. Angalia kikosi kizima hiki hapa, kuna talanta my friend. Kwa hivyo ni timu ya kuitazama hii, ni timu ya kuogopesha msimu ujao wa NSL. Nitauliza wachezaji wawili hivi ambao ndio wamejiunga, unajua kikosi kizima. Rafiki yangu, majina,
Iya ni Shikuku.
unahisi vipi kupewa nafasi kama hii kuja kujiunga na Soy United? Tayari mko katika ligi ya NSL.
Nafurahi kwa fursa hii na tumejipanga, tunaomba Mwenyezi Mungu tuweze kupandisha timu yenyewe kwenye top tier Premier League na itakuwa fresh. Tumejipanga.
Haya, na ndugu, nasemaje upande wako wewe, utachangia vipi baada ya kupata nafasi hii, utatoa kitu gani katika timu?
Okay, mimi la kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi. Kila la pili ni kuwahimiza wenzangu sote tu fight kama timu tuweze kusaidia timu ipande.
Hebu kwa kauli moja mtoe ile nduru yenu, yani kwamba Soy inaweza bwana. Sawa. Pia na kabla kurudi kwake Hassan, kuna kikosi kimoja pale, naomba mfike chapchapu. Kikosi cha chipukizi, hawa ni wale cheering squad. Kama utakuwa unafahamu cheering squad, hii ndio cheering squad yao. Wametoa pia, wanafuatana na timu kwenda kuipatia heshima inaposafiri huku na huku. Wametoa pia wimbo wao. Hayo ni mambo yanafanywa kule katika klabu za Ulaya, wana cheering squad zao Liverpool, Arsenal, Chelsea na Man United na timu zingine, na hapa pia wanafuata mfumo huo. Vipi bwana, mkubwa wenu ni nani? Yule mtunzi wa nyimbo, mzungumzaji mzuri, unaitwa nani?
Naitwa Serulo.
Mimi naitwa Emrico.
Naitwa Pendo.
Scripture.
Hebu niambieni nyinyi mna mchango gani katika timu hii kama cheering squad?
Unajua hapa ni timu ya nyumbani na tumehusishwa, tumeipenda, tumeifuatilia tangu na ile spirit, wako na winning spirit tangu ikianzia kule chini kwenye division hadi tunawafuatilia, na that's why tukakuja na creativity ya kuandika nyimbo ya kuwasifu na kuwapea morale. Yep.
Unawaambiaje vijana wengine ambao kama hawana talanta kucheza soka wanajiingiza dawa za kulevya? Unawaambiaje mambo mnayofanya ni miradi mizuri?
Yeah, kwanza unajua kwanza inafaa tuheshimu mili zetu. We kama kijana uko pale nyumbani usitumie mihadarati sana. Mihadarati ina fail talanta ya mtu, ukijiingiza kwenye bangi na inaharibu talanta ya mtu. We invest tu, iwe kama ni dancer, we ni footballer, Mungu atakusaidia.
Bwana, itakuwa nimekosea iwapo sitamwita yule rafiki yangu kiongozi huyu pia wa hii timu. Neno moja tu bwana, shukrani, toa shukrani kuja kuwatembelea.
Kwanza mi ningependa kushukuru ndugu yangu Ahmed kwa kusimama na sisi. Sijui mbona unapenda hii team, lakini tutasema asante kama Soy United. Jambo lingine ambalo ningependa kuhimiza, eneo hii ya Likuyani iko na watu wengi sana ambao wanaweza toa hata 100,000 kununulia hawa vijana basi. Kwa hivyo sisi tukianzisha na tuseme tunataka basi, pia nao wasituambie tu ati vijana oh, tunawasaidia, si vizuri. Na unaona vijana wako hapa, kwa hivyo tunashindwa hizi basi itanunua vipi? Na Ahmed, nataka nikupe ujumbe ufikishe KTN kwa ndugu wetu Paul Nabiswa, manake hii timu ni ya kwao, ama vipi vijana? Kwa hivyo fikisha huo ujumbe, muulize kama umekuwa nyumbani kwao na sisi hatuna basi, na Shabana juzi wamepewa basi na rais.
Tutahakikisha bro hiyo nafikisha, alafu tuwasaidie pia, kwa sababu lengo letu ni kukuza vipaji vikue na soka letu liendelee, ndio kazi yetu. Au vipi? Shukrani. Tukimalizia mstari mmoja.
Kwa kumalizia, na ningependa tu kusema ya kwamba timu zote ambazo ziko kwa NSL zijue ya kwamba hatuendi NSL kushiriki, tunaenda kushinda.
Safi, nimependa hiyo punchline. Bro, mstari mmoja. Naam, na leo usiku ni kile kindumbwendumbwe klabu bingwa barani Ulaya. Vinyago leo watatolewa nguo. Ushamuona kinyago akitolewa nguo? Vile visanamu katika maduka huwa vinatisha sana. Real Madrid lazima ashinde dhidi ya Shakhtar Donetsk, alafu na vile vile Inter Milan akikung'utwa leo anakwenda nyumbani. Mstari mmoja tumregeshee Hassan studio. Jina huyu rafiki yetu bwana kutoka hapa Kakamega, tuwezi kumsahau, yeye ni mpenzi mkubwa wa michezo.
Yes. Asante sana, mimi ni Collins Lumumba. Nakumbuka katika ngarambe ya leo Madrid inaweza shinda kwa sababu ukiangalia Bayern Munich ni German machine, na ukiangalia mechi yao wameweza kupiga mtu 5 pale weekend, na wako na mchezaji ambaye ni Lewandowski. Lewandowski ni mchezaji amefunga mabao mengi, kwa hivyo kidogo nitasema Bayern Munich itashinda, si Atletico tena, ni Bayern Munich itaweza kushinda. Liverpool pia itaweza kushinda ile Ajax.
Kakamega msimu huu mko fiti?
Kakamega Homeboyz tunaendea taji, hatuendie kitu kingine. Msimu uliopita natumai naweza ambia Wakenya sisi ndio tulikuwa washindi. Alafu pia ningependa kuambia mashabiki wa Kakamega Homeboyz kwamba mechi za Kakamega Homeboyz zitazidi kuratibiwa katika uwanja ambao unazidi kukarabatiwa wa Bukhungu Stadium.
Haya, sawa sawa, mimi nashukuru kila mmoja shabiki wangu popote pale ulipo. Alafu labda kuna ujumbe mmoja tu, wao wametusaidia hawa jamaa, wacha na sisi pia tuwataje hapa. Kuna huyu bwana Daniel Kimani ametusaidia na vifaa kidogo vya kuhakikisha show inakuwa safi, yeye anashughulika na mambo ya electronics. Alafu kuna Mama Veli pia shabiki mkubwa kutoka Kefinco, Eric A kutoka Amazon, alafu na pamoja Sara Kavai, alafu na bwana Mohamed Kijoho Lamu anaambia anatazama Zilizala, anatarajia huyu bwana kumuoza mtoto wake wa kwanza huyu, asema atafanya harusi ya ndovu kumla mwanawe. Wote mashabiki wa Zilizala. Sasa jamani, mimi shukrani zangu ni moja tu, tupige ile nduru moja ya Zilizala viwanjani, tunapiga mstari chini yake alafu tunamregesha Hassan, ama vipi? 1 2 3.
Zilizala uwanjani. Zilizala chini yake.
Haya, sawa, asante sana kutoka uga huu wa Ivugwe Likuyani hapa eneo bunge hili la Kakamega. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na kuregesha studio Hassan. Mungu akipenda, kesho pia ni siku ngoma itazidi kudunda.
Asante sana Ahmed Bahajj. Ujumbe huo wa Paul Nabiswa. Paul Nabiswa anunue basi. Huo ndio ujumbe mzito sana. Naam, mwanakamati wa Magharibi, mwanakamati wa FKF Magharibi Bishop Tony Kwaya anasema Western Region ni powerhouse in matters football. We are now reclaiming our place in Kenyan football. Ehe.